Kanuni zetu za uchaguzi. Basi funguo kabidhi kwa mchana.
Na wadhamini wako ambao watakudhamini, lakini wale ambao watakuwa wameandikishwa kwenye daftari lile la wapiga kura, sio vinginevyo, maana ukileta wengine itakuwa sio vizuri. Lakini pia nne. Sawa, ndugu yangu mgombea. Kitu kingine ambacho tutakukabidhi ni hii hapa, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea. Utaenda kusoma vitu vingine humo vitakusaidia.
Oye! CCM oye! Mbinga Mharule oye! Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Jenista Joachim Mhagama mbunge oye! Optatus Ndau mgombea wetu wa udiwani oye! Mgombea wetu ambaye ndio mheshimiwa diwani wa wananchi wa kata ya Mbinga Mharule, ambaye ilani ya uchaguzi atakabidhiwa, ilani ambayo ni nzuri kabisa, inayo maji kwa ajili ya wanambinga Mharule, inazo barabara nzuri kabisa kwa ajili ya wanambinga Mharule, inao umeme kwa ajili ya wanambinga Mharule, ina zahanati kwa ajili ya wanambinga Mharule, ina shule kwa ajili ya wanambinga Mharule, lakini inatambua uwepo wa makundi ya vijana, inatambua uwepo wa makundi ya kina mama, inatambua uwepo wa makundi ya watu wenye mahitaji maalum, kwa maana ya watu wenye ulemavu.
Safi. Amin.
Hiyo ilani ya uchaguzi imebeba. Kwa nini tumewataja vijana? Kwa nini tumetaja vijana au akina mama pengine pamoja na wale wenye makundi maalum, kwa maana wenye mahitaji maalum? Kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inayo hiyo mikopo ya 10%, wenyewe wanaita 442, 4% vijana wanapata, 4% akina mama na 2% za watu wenye ulemavu. CCM oye! Huyu bwana hicho kitu anabeba, tunakwenda kumtuma aende akalete kwa ajili ya wanambinga Mharule. Hapo CCM oye! Kwa hiyo bwana Ndau ataanza kusimama kwenye majukwaa. Kikubwa wana CCM, tuendeleeni kumwombea.
Amin.
Tuendeleeni kumwombea Samia Suluhu Hassan huko aliko sasa, amejipanga kumpokea ndugu yake mwana ukoo mwenzake.
Sawa.
CCM oye! Jenista Joachim Mhagama huko amejipanga kumpokea ndugu yake mwana ukoo mwenzake. CCM oye! Kwa hiyo twendeni tukawape raha viongozi huko sasa. Jamani, mioyo kemu, nyinyi ndio mmebeba, yani nyinyi ndio mmebeba hitima ya jambo hili. Mkikosea nyie, lakini siamini kama Mbinga Mharule mliwahi kukosea.
Hatujakosea.
Hatukosei,
Sidhani kama kule msicheke mtakosea.
Tuko vizuri baba.
hatukosei.
Sidhani mwenezi yupo. Sawa. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukajipange. Na haya tuliyoyasema sasa kwamba tunaanza vikao kadiri tulivyoelekezana kule ndani, hakikisheni viongozi mnaohusika katika maeneo, viongozi wa matawi, wenye viti, makatibu, waenezi na wengine na jumuiya zote, wanawake, vijana na wazazi, hakikisheni kwenye vikao hivyo tuwakute. CCM oye! CCM safi! Sasa twendeni tukiwa na nia moja ili tuweze kwenda kupata ushindi.
CCM oye!
Kwa
Majina mimi ni yule yule
Umebadilisha jina?
Optatus Tadei Ndau, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya udiwani.
Jina lako yule yule.
Naamini ya kwamba katika yote ambayo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea ameyasema, nadhani ndio yale tunaenda kutekeleza, lakini nitakuwa sijasimama vizuri kama sitaenda kumtamka kwanza mwenyekiti namba 1 wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Samia Suluhu Hassan. Hoye!
Uchaguzi oye! Ushindi oye! Wetu bomba si bomba? Bomba! Na jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia na wale wa jumuiya na wanachama wengine ambao mpo hapa.
Ndio.
Mmefanya jambo zuri la kiungwana. Tumekutana kwa muda mfupi, tumekuja kumsindikiza ndugu yetu kwa maana ya mgombea udiwani wa kata, na wenzetu wasimamizi wa uchaguzi wamempokea na tayari wameshampa hizi fomu. Tumeshawasha moto. Sawa sawa jamani?
Ndio.
Na huu moto hauzimiki mpaka tarehe 20. Siku ambayo tutapata kura nyingi sana za kishindo. Kura ambazo nimezungumzia pale kwenye kikao cha ndani. Tunaenda kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya ndani ya nchi yetu. Na sisi tukiwemo kwa maana ya Mbinga CCM oye.
Mharule.
Siku ya tarehe 4 naomba tuongezeke. Tutarudisha fomu hizi kwa kishindo na furaha. Hapo vipi jamani? Siku hiyo tutamsindikiza mwali wetu kurudisha fomu.
Sawa.
Lakini mujue wenzetu tayari washachukua fomu. Kwa tayari kuna ushindani ndani ya chama chetu na watu wengine. Sawa sawa jamani? Tujipange. Tuonyeshe ukomavu wetu wa Chama cha Mapinduzi pale tunapoingia katika uchaguzi. Hatuna dogo, sisi tunajua jambo moja tu, kushinda. CCM oye.